Juzi tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka ndugu zangu nipende kuwashukuru kwa amani na utulivu na mshikamano tuliokuwa nao kuwatafuta viongozi wa serikali za mitaa, ambapo sehemu zingine kunakuwa na vita kali, lakini sisi tutulia. Tunachohitaji sisi ni amani katika nchi yetu. Na kanisa hili mgeni rasmi lina bahati sana ya kutoa viongozi, na pia kuna wajumbe ambao nao walikuwa kwenye mchakato ambao kwetu hapa ni mhasibu wetu, ni mjumbe kwa serikali za mitaa, yupo amesimama pale, tumpigie makofi. Alafu tunaye mtu anaitwa Obed Mgara, naomba naye mchungaji wetu naye asimame. Lakini pia kuna mtu aliyekuwa tetea kiti chake anaitwa Musa Sinienga, na yeye pia ni mwenyekiti wa kitongoji, naomba tumpigie makofi. Mkurugenzi na mwenyekiti wa kanisa, kwa ustawi mzuri wa kanisa hili limezalisha kuwa viongozi wengi sana wanaotokana na kanisa hili. Ni kwa sababu ni Mungu tu amejalia kanisa hili kwamba litoe viongozi. Mimi mwenyewe nilikuwa mwenyekiti wa wilaya, nimerudia tena kuwa mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo sasa hivi tunapokwenda ndio sura tunayo inayopelekea kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais, diwani na mbunge. Kwa usimamizi huu bado na matokeo haya yanatupa yanaashiria amani tunapokwenda. Napongeza kanisa hili kwa sababu kweli wengi tumetokana. Ukiangalia Mwakasole ambaye kuwa diwani miaka karibu 16, 15 mpaka alistaafu mwenyewe, amekuwa mwenyekiti wa mkoa, amestaafu. Mbunge Mwanjali ambaye Mungu alimchukua alimpenda zaidi, ambaye kuwa mbunge wa kanisa hili. Ni tendo la kumshukuru Mungu sana kwamba kanisa hili linatoa kweli viongozi. Na sasa hivi tunaye diwani wa kanisa la Uinjilisti ambaye anaitwa Ferdinand Mnyota, naye tunaye hapa, naye ndio diwani wa kata ya Usongo, anatoka na kanisa hili. Kwa hiyo tunajivunia kwamba kanisa linatoa kweli viongozi wazuri. Ndio maana tunasema, watu wanasema kati ya dini na serikali tusichanganye. Hebu pelekeni viongozi wa dini ili wakawe na hofu ya Mungu waendeshe serikali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu nifanikisha leo kufika hapa. Nina furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa sana kwa sababu mimi ni mtoto wa kanisa. Mimi ni wa kanisa la Uinjilisti. Na mpaka leo nimekuwa diwani wa kata ya Nsalala, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, ni kwa sababu ya kanisa la Uinjilisti. Nathamini sana mchango wa kanisa, nathamini sana baba zangu, na babangu yuko hapa. Babangu mlezi yupo, amenilea toka utotoni pamoja na mama mchungaji Marcus Lena, amenifanikisha leo nifike hapa. Nawashukuru sana kanisa, nawashukuru wazazi kwa kunilea, na ni diwani wa kata Nsalala, lakini vile vile ni fundi. Ni fundi niliyobobea. Vile vile ni instructor. Lakini kwa sasa ni mkuu wa chuo cha New Mbalizi Driving School. Hayo yote ni matunda ya kanisa la Uinjilisti. Vile vile ndio mwenyekiti wa wamiliki wa vyuo vya udereva mkoa wa Mbeya. Hayo yote ni matunda ya kanisa la Uinjilisti. Vile vile ni mjumbe wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Hayo yote ni matunda ya kanisa la Uinjilisti. Kwa hiyo hizi mbegu zote zimepandwa na kanisa la Uinjilisti. Ndio maana nikasema namshukuru sana Mungu kwa kunifanikisha kufika leo hii. Asante sana, Mungu awabariki.